Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Mpenzi mtazamaji, ni furaha na bashasha kuwa naye tena. Mgeni wetu si mwingine ni Kevin Kimotho ambaye katika kipindi kilichopita aliongelea swala zima la umwagikaji wa damu, jinsi unapaswa kufanya huduma ya kwanza ukipatana na mtu ambaye labda amekatika mahali ama ameungua mahali ama mtu amevunjika mahali. Na katika awamu hii, mpenzi mtazamaji, ama tuseme katika mada yetu ya leo, tutaangazia swala zima la ugonjwa wa kisukari. Tutaweza kufahamu, je, kuna ugonjwa wa kisukari wa aina ngapi? Ama tutaweza kufahamu unasababishwa na nini? Ama kwa nini watu wengi wanapatwa na ugonjwa wa kisukari? Na kama unavyojua mpenzi mtazamaji, katika haya masiku ama pia katika karne ya sasa hivi ni wengi ambao wako na ugonjwa wa sukari, sio wazee tu, bali hata vijana wadogo. Na kupitia mgeni wetu wa leo Kevin Kimotho ambaye ataweza kutuelezea mengi na mengi zaidi kuhusiana na swala hilo. Tukirudi kwako, habari zako?
Mzuri sana.
Karibu tena Kevin.
Asante sana.
Jihisi uko nyumbani?
Ni kuzuri sana. Labda kwenyu.
Karibu sana. Tutazidi kukuona sana. Naamini una mengi ya kutuandalia na una mengi ambayo umetuandalia na una mengi ambayo mpenzi mtazamaji ataweza kufaidika kupitia wewe. Na tukiangalia swala zima la leo, tunaangalia ugonjwa wa kisukari ambao wengi katika lugha ya Kimombo ama tuseme katika lugha ya King'eng'e ama Kiingereza wanasema ni diabetes. Nini haswa kuhusiana na diabetes? Maana naamini tunataka kujua pia aina za ugonjwa wa kisukari na tujue, utufafanulie zaidi ama umfafanulie mpenzi mtazamaji nini haswa ugonjwa wa kisukari na inasababishwa na nini? Naam.
Asante sana kwa kunipa nafasi mara ya pili.
Karibu. Ndiyo.
Tunafaa kuangalia kisukari ni nini?
Ndiyo.
What's diabetes? Diabetes is either uko na high blood sugar ama low blood sugar. Yani ukiwa na low blood sugar tunaisemanga ni hypoglycemia, ama unakuwa wewe ni hypoglycemic, ama ukiwa na high blood sugar wewe ni hyperglycemic. So na pia kuna ranges. Tuseme umefast, for example, you're fasting, tumekuja kwa test, umenipatia request form, ama daktari amekuandikia request form ya lab, umeambiwa ufanye FBC, FBS inaitangwa fasting blood sugar, inafaa kuwa around 3.5 to around 5.5 millimoles per liter. Na kama umepatiwa request form imeandikwa RBS at random blood sugar, inafaa kuwa above 4 to 6.9 millimole per liter. Lakini kuna pia glucometers zingine husema per millimole per deciliter, kuna kama hizo. So ukijua range zako ni kama unafanya 0.0, 0.008 una divide ama una multiply ikupatie millimole per liter ama deciliter per liter.
Ambayo minimal inafaa kuwa ngapi?
Zina minimal venye tumesema tu venye tumesema tu kama ni FBS, kama unataka tu zifike the range, hiyo range tu ya kawaida ni 3.5
Ama zina Oh, okay.
to 5.5. Kama ni fast ni random inafaa kuwa 4 to 6.9. Anything above 7 tuna consider it a challenge. Yes.
Aha. Na tukiangazia swala zima la aina za kisukari, maana naamini nadhani siku mbili kama sijakosea, ama labda utatuelezea zaidi, labda huenda ziko zaidi na hatuwezi kufahamu, maana sisi wengine tunajua labda ni mbili, hiyo ya kupanda na ya kushuka. Na utuelezee labda inasababishwa na nini kulingana na hiyo nini type yake. Tutajua labda type 1 inasababishwa na nini, type 2 inasababishwa na nini. Naam.
Kuna aina mingi actually. Tuzianze kuzisema, lakini leo yenye nataka tuangalie mostly na yenye mimi huwa nahusika sana ni kitu inaitwa gestational diabetes. Gestational diabetes ni diabetes yenye ina interfere Na hormones za mjamzito, kwa sababu once you are expectant, hormones huwa ina interfere na insulin production. The hormones interfere na insulin production. Juu unaweza kuta, kumbuka, mko wawili ama mko watatu, so the intake ya insulin inaweza kuwa high ama low. This is because unakutanga unasikia mama anasema nimecravia ice cream, mtoto anacravia kuku, anacravia vitu 1 2 3 4. So unaona as compared venye ulikuwa peke yake, so pia unaona imeinterfere na hormones. So hormones ikiinterfere inamaanisha insulin production Itakuwa low ama inaweza kuwa high as compared to normal.
itakuwa low.
Yes. Pia tuko na type 2 diabetes. This is whereby the body does not produce enough insulin cells. Pia tunasemanga hapa ndio inakuanga tunaitangwa insulin resistance. Tunaenda kwa type 1 diabetes. This is whereby it is an autoimmune disease whereby the immunity destroys and attacks the insulin producing cells to the body, therefore leading to hyperglycemic. Immunity ita react kwa hii ni infection na ita fight due to the white blood cells, and therefore leading to type 1 diabetes.
So meaning hii insulin ndio ambayo inakuwa ni factor kubwa upande wa kukua swala zima la diabetes.
Sure, yes.
Na minimum ya insulin ama maximum ya insulin ambayo inafaa kupatikana kwa mwili ni ngapi?
That's why tumesema kama ni fasting blood sugars, so tulisema kama ni fasting blood sugars, huyu mtu hajakula kitu yoyote, inaanza kwa 3.5 to 5.5 millimoles per liter. Na kama huyu mtu ameshakula, tunaenda sa random blood sugar. Random blood sugar inafaa kwa anything above 4 to 6.9. Hiyo ni normal. That's normal. Na tunafaa kukumbuka kuwa insulin inaproduciwa wapi? Inaproduciwa to the pancreas. Pancreas is whereby it produces the insulin. Ni sugar, tunasemanga ni blood sugar ama blood glucose. Utakuta daktari mwingine atasema blood sugar, kuna ingine juu tunaona tumesema fasting blood sugar, random blood sugar.
Naendelesha kwa biology.
Eh,
No.
Yes.
Naam. Na tukiangalia swala zima kuhusiana na risk factors. Na kabla tuendelee kuhusiana na swala zima la sukari, hii ugonjwa wa sukari inasababishwa na kwamba mtu anakula sukari nyingi ama hali sukari nyingi, ni vipi? Kwa sababu utasikia wewe ukila sukari nyingi ndio utapatwa na ugonjwa wa kisukari.
Kuna factors mingi inahusiana na hiyo swala yako, hiyo swali lako. Kuna mtu mwenye anaweza kula sukari mingi, inamaanisha anaweza kuwa na diabetes. Juu mwili inaitisha tu sukari. Kweli. Na pia kuna ya pili ni yule umesema mtu mwenye hali mwili itishi sukari, si lazima tukuwe na diabetes. But ni kama unaona ukikunywa vijiko kaa 8 ya sukari kila siku. Na kumbuka sukari ni energy. Si kweli? Na wewe ukikunywa hiyo sukari vijiko 8 kila siku hautembei, uko maybe wewe unaingia kwa gari, unashuka kwa lift, unaingia kwa gari, hata uendeshwi, wewe unaendesha, unabebwa,
Hautembei ile kusema Yani kama ile hauchokeshi mwili.
Hauchekeshi mwili, ama anakunywa moderately, maybe ice cream once in a while, maybe anakunywa sukari, maybe akikunywa coffee, but not anakunywa in intervals, pia anakunywa asubuhi na jioni. Huyo kupata diabetes it will be a bit challenging kama ana maintain the order ya 1 teaspoon to half teaspoon, atakuwa sawa.
Yani ni ile hatumii excess.
Yes.
Yani yeye ni kama vile umesema, ikifika labda anataka kula ice cream once in a while.
Once in a while.
Ah, maana wengine unafikiria mtu akishakwambia tu umekula sukari nyingi, wewe basi uko na high chances ya kupata diabetes.
Na tukiangazia swala zima la what are the factors, ni risk factors zipi ambazo huwa zinasababisha mpaka mtu kuwa na diabetes, na mimi huwa ziko nyingi na ziko tofauti tofauti.
Acha leo niwapatie main factors. Tuanze na kwanza, sedentary life. Hii ni laxity. Wewe maisha yako tu ni laxity, wewe unakunywa ice cream, pizza, wewe ni mtu wa pizza, starch throughout your lifestyle.
So starch can be a big factor kusababisha diabetes.
Yes, yes, Very true. Pia wewe ni mtu wa genetics. Wewe maybe baba yako alikuwa na diabetes ama mama yako alikuwa na diabetes ama shosho alikuwa na diabetes. You see, now it will come down to the child or to the
Ndio maana labda pale hospitali mtu akija diabetes lazima mtamuuliza kwa mtu kwa familia yako ako diabetic. Oh, okay.
Ya tatu pia tuko na kitu inaitwa social factors. Social factors ni kuwa maybe tuseme for example leo unaangalia mama yako, mfanyikazi wa mama yako anasumbua na kusumbua mara kwa mara, unampigia simu unasikia yuko, unaona ita trigger actually ita trigger juu hormones ita function the same. Tumesema pia hormones interfere with the insulin production. Not necessary kwa pregnant women but also to everyone. Juu sasa tunaingia kwa stressors. Stressors will be also another factor. Yes. Pia tuko na ingine inaitwa diet tunakula. Unaona kama saizi tunakula chakula, hujui hiyo chakula imetolewa wapi, unaletewa tu hiyo chakula, sio umejipandia, hujui mtu ameweka nini, aliweka GMO, unaona pia ita affect. Unakuta nyanya ni kubwa zaidi ya normal ama kuku ni kubwa zaidi ya normal. That's another factor.
Na kuku zetu nini unawapata labda ni ile mtu anauza kuku alidhani wale ambao ni wakubwa sana. Okay.
Unakuta ni zaidi huo ukikaa chini vizuri unaangalia, ah, hii kuku hapana, kuna unakuta chicks zimegrow very fast. Hiyo span inafaa kugrow, it is not normal. So hiyo chicken unaenda tunauziwa, another factor. Na pia medically tunasemanga idiopathic. Idiopathic ni unaweza kuwa na diabetes na hujui ilitoka wapi. Completely, like wewe una observe all the standards of nutritionist venye wanasemanga eating healthy, eating as handful, unaenda Actually wewe ni the best, but unakuta uko na diabetes.
Exercise unaenda, kutembea, unatembea. So it happens ikitokea kama scenario kama hiyo, huwa mtu ako na nini zaidi yani?
Unakuta is either ako hypoglycemic, either low sugars, ama ako hyperglycemic, ako na high sugars. So hizo zenye hata mkifanya test, mkifanya history check up, background check up, unakuta kila mtu kwao hana, imetoka tu idiopathic. Mpaka kuna daktari anasemanga amejaribu kunitibu but hata ameshindwa juu hajui place hata
Imetoka ni wapi?
Yes.
Which inakuwa more risky sana.
More risk juu sasa hujui, juu ukipima hata pancreas ina regulate vizuri, kila kitu iko sawa, as in there's nothing affecting it differently. Yes, juu hakuna any cause. Unajua kama pancreas haiproduce enough, tungejua kuna challenge. Ama ina produce over enough. Lakini pancreas yake ina produce enough insulin. But akona diabetes.
Yeah. Asante sana Kevin. Naona kabla tuendelee zaidi, tuchukue mapumziko, tukirudi katika awamu ya pili tuendelee zaidi kufahamu complications of uncontrolled diabetes. Tutaweza kufahamu labda matunda aina kadhaa wa kadhaa ambayo labda mtu akiwa kwa diabetes hafai kula ni gani, kwa sababu mimi babangu ni mmoja ambaye ako na diabetes. Sasa ukiangalia kuna vitu ambavyo ukiangalia anaambua labda usikule ndizi ama usifanye nini, tutaweza kufahamu zaidi.
Sure.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Kevin Kimotho, nadhani unaweza kufaidika naye, na mimi pia nikiwepo hapa naweza kufaidika naye. Naamini mpenzi mtazamaji, kama alivyosema, huenda wewe unafanya exercise, unakula diet vizuri, unafanya kila kitu vizuri, lakini ukawa mojawapo ambao uko na chanzo cha kuwa na ugonjwa wa kisukari. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, acha tuchukue pumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tumeweza kufahamu aina za diabetes na pia ambayo ni ugonjwa wa kisukari, na pia katika awamu ya pili tutafahamu zaidi complications ama vitu ambavyo vinaleta utata upande wa ugonjwa wa kisukari. Na tukirudi kwake Kevin Kimotho atatueleze zaidi kuhusiana na swala hilo. Kurudi kwako Kevin. Naam, kama tumeangazia katika awamu ya kwanza swala zima la types of diabetes, ambao aina za ugonjwa wa kisukari, tukaangalia pia factors ambazo zinasababisha kukuwa na diabetes, ambao umetuangazia ukatuambia mojawapo kutofanya exercise, diet ambayo mtu unaweka na vitu kadhaa tofauti tofauti. Na katika awamu ya pili tungependa kufahamu complications ambazo labda kuna mtu ako na ile uncontrolled diabetes. Complications zipi ambazo huwa zinatokea pale ndani?
Asante sana kwa awamu wa pili. Complications ya kwanza tunasema kama pancreas haifanyi kazi, tunamaanisha hiyo part ni is weak ama imekufa. So it means damaged organ. Na damaged organ inamaanisha damu haisambai vizuri kwa hiyo organ. So it may also cause organ failure kwa kidneys. Si tunazizianga kidneys ndio inasaidianga kwa excretion of waste. So ikifika kwa the kidneys, unaona unasikianga kidney imekufa automatically. Juu kama sugar zikiwa zaidi imetoka kwa pancreas, pancreas haifanyi kazi yake, zinarudi kwa kidneys. Kidneys inafanya kazi gani? Kidneys si itajaribu ku reduce hizo sugar levels, itajaribu kufanya kwa ku excrete waste, ku excrete. Alafu what happens? Kidneys na fail. Unakuta unaanza kuwa na kidney failure. Ya tatu unakuta ikizidi zaidi hiyo part unakuta I think umeshaenda hosi ukakuta hiyo part mostly miguu, mikono inakatwa because of insulin or because of diabetes. Diabetes pia kuna category kadhaa. Kuna diabetes mellitus, kuna diabetes acidosis, na tukikuja next round tutakuja to explain what is diabetes mellitus na what is acidosis.
Naam.
Kwa hiyo part pia tunasema inaleta pia damage failure, amputations. Pia kuna kitu inaitangwa unaanza sasa kuto mwili yako sasa inaanza kufail completely. Kunaanza kuwa na breakdown. Nerve zinaanza kukufa, macho inaweza kosa kuona. So unasikianga kuna watu jua diabetes macho haioni, Watu kuchoka choka haraka, increased heart rates, frequent urination, ama ndata niko hapa unakuta nakojoa juu bladder haifanyi kazi through the kidneys, pia the bladder tunatoka
Ni kweli. So meaning pancreas inakuwa connected na swala zima la kidneys.
Yes, that's why unaonanga kwa mwili Mungu venye alituumba, he engineered us to a way that if one body organ fails, it affects the other. You cannot live without the other. Hata venye watasemanga hata spleen ikitolewa ama appendix ikitolewa utaishi, yes utaishi, lakini unaona appendix ilikuwa ina store hizo mawe, hizo mavitu, ikitolewa nini itakuwa na store? So inamaanisha itakuwa inakuja tu kwa large intestine ama small intestines inajaa. Unaona, so God engineered us to a way that every organ is important or is dependent to the other organ. Pia tukitoka hapo unakuta if it continues growing inaleta pia cancer. Inaleta pia stroke.
So inaleta kama cancer type gani ya cancer yenye inaleta kwa mfano?
For example, if kama uko na diabetes inaleta pia tumesema amputation. So unaweza kuta uko na amputations, italeta hiyo amputation inaweza kuwa imekosea either juu cancer ya mguu, probably juu ya hiyo, maybe daktari alisema vile zimefika hakuna damu ina supply kwa hiyo mguu. Cancers inaweza kuwa ina mingi, inaweza kuwa pancreatic cancer, inaweza kuwa kidney cancer, inaweza kuwa hata blood cancer.
So hata inaweza kuwa ya kichwa. Juu unaona insulin inamaanisha kwa sugar, mwili haina blood sugar ya kutoa ama iko na more than enough. So inajaribu kustoiwa, mwili imesha store yenye inataka kustore, but kuna hiyo excess. Excess inaenda wapi? Sina ina supply kwa other body organs of which mwili haijaallow ifike hapo. Yes. So tunapata pancreatic cancer, tuko na kidney cancer. It goes on where kama part imesha affectiwa, inaenda ikikosa, isipotreatiwa inaenda ikizidi sasa mpaka stroke. Mwili, heart zinafaa kusambaa damu, hiyo glucose, blood glucose imekuwa zaidi. What happens? Si heart inashindwa ku withstand. Ikishindwa ku withstand inamaanisha unaanza kupata kwanza heart attacks, on and off heart attacks, ama tunasemanga episode of heart attacks. Tukitoka episode of heart attacks unaanza kupata sa stroke. Body function inaanza ku lose. Maybe ulikuwa unaongea, saa hizi tunaongea na vizuri. Simesema pia inafika kwa kichwa. Ikifika stroke inaanza kwa kichwa, inaanza kuwa na retarded. Inaanza kuwa na retarded thinking, tunaanza kuongea slurred, watu tunasemanga incomprehensible speech. Na kuongelesha, yes, naongea. I think ukiangalia watu wengi wako na cancer, wako na diabetes, ukimsikiliza unakutanga zenye imesha exceed to the level of which is beyond treatment, unakutanga kona anaongeanga vitu zenye anaongea, yes, lakini hauwezi msikia, hauelewi juu imesha affect the brain.
Oh. So meaning insulin ina play a bigger part.
Yes.
Na diabetes kama haijakuwa control at early stage inaweza cause more diseases kushinda any wanaweza kuexpect.
Sure. And that's why if ukiangalia vizuri, diabetes is one of the most expensive. Kwa sababu if you just go around, just make a point leo tukitoka hapa, make a point uende uangalie insulin, the insulin, hizo injections ni how much. That ka dose kanakuanga less than, hata ni kadogo hivi, I think hata ifikange, I think 10 ml, making sana 30 ml, but tunauziwa 650 na kuna ingine anaambiwa adunge mara tatu kwa siku for 31 days. So piga hesabu, just doing a simple math, that's already 18,000 plus. Imagine 18,000 plus, it means for a whole year, for the rest of your life. Actually, it's expensive even more than having AIDS.
Kwa sababu maybe umeambiwa Maybe per day udunge mara tatu, which means kama moja ni 650, it's so expensive.
Na maybe hiyo maybe nimekwambia at a cheaper place. Kina kwingine unakuta it goes even for 1300. So diabetes are actually after cancer, diabetes is now the second most expensive case to treat. Because you see diabetes, na most of the times diabetes huwa ina recognize kama tu cancer, ina recognize after imesha affect. Utaweza ku distinguish diabetes at a lower stage rarely. You know, hata ukiendanga hosi actually, let's be honest to each other. Hata mimi naenda hosi. Naenda leo nimefanya check up, nakutanga niko na ugonjwa zingine hata mimi sikuwa najua.
Ndio.
Umeenda na ugonjwa moja,
Unatoka na ugonjwa 10.
Zingine actually unakutanga watu wanasemanga daktari alikuwa anatupima hizo zingine kwa nini? Lakini anyway, tunafanya hivyo ndio tukusaidie.
Nikumbusha mwingine atasema mimi nimeenda na ugonjwa mmoja, sijamwambia daktari apime ugonjwa zote, mbona ananipima zote na nimeenda na moja na sina pesa? Utakuta sasa some fear like mimi ndio hata kama nataka kupima ugonjwa, yani kila aina ya ugonjwa yenye niko nayo kwa mwili, kwa sababu binadamu wako delicate na hauwezi jua umeathirika ama umeathiriwa kiasi gani ama ni upande zipi. Maana inaweza kuwa ndio si kisukari, lakini ukasikia labda kulikuwa na mahali kuna growth, kulikuwa na mahali, yani hauna idea, kwa sababu wewe unatembea kila siku ukijua uko mzima, kumbe wewe mwenyewe ni mgonjwa. So mtu akienda akiona labda check up mimi nafanyiwa ni nyingi, check up za kila aina, ni check up gani, so inakuwa ni kitu ambayo inampa ile tashwishi. Na sisi binadamu ni watu ambao tukiambiwa tu kitu fulani ama kitu kidogo kimetuathiri, usikie kama vile umesema diabetes ni ugonjwa after cancer, ni ugonjwa ambao iko more expensive, diabetes. Sasa ukute mtu akiambiwa kitu kama diabetes ashafikiria mara 50. So hiyo ni kitu ambayo inaanza kumpa stress.
Kabisa.
Naam, na kabla tumalize, Tukiangalia kuna haya matunda, tuseme kuna mtu ndio ako na diabetes, na vile tumesema tukikuja katika kipindi chingine tutaweza kuangazia pia zile diabetes ulikuwa umesema mellitus na Ndio hizo mbili.
Acidosis.
Tukiangalia matunda gani, mbona watu wengine wanaambiwa labda musile matunda kama vile ndizi? Kuna mtu labda kuna sijui huwa ni kama diabetes za aina gani ndio unaambiwa labda usikule ndizi ama labda usikule machungwa, huwa ni kwa sababu gani?
Pia kusema hiyo, pia umesahau kusema, pia wanaambiwanga ukule pia thorn melon. The reason why tunasemanga usikule matunda fulani kwa sababu iko na sukari mingi, so already uko na sukari kwa mwili. Sasa unaongeza sukari zaidi.
So ni kama huyo huwa anakuwa kuna high blood sugar.
Sasa tunataka kuregulate sugar levels. Unaona ukikunywa matunda kama thorn melon, pawpaw, zenye hata beetroot, matunda zote zenye unajuanga si tamu, passion ile ya black, matunda ya damu, hiyo passion ya red, unakutanga inafanyanga ina regulate the blood sugars in the body.
Asante sana Kevin kwa kuweza pia kutuelezea, maana najua ni watu wengi ambao walikuwa hawawezi kufahamu diabetes na wameweza kufahamu zaidi kuhusiana na wewe. Naamini katika kipindi kinachokuja inshallah tutaweza kuangalia symptoms za diabetes ni zipi, mtu ataweza kufahamu vipi kama kuna diabetes, labda kuna diagnosis yake, treatment yake inakuwa vipi, tutaweza kufahamu zaidi. Asante sana Kevin, shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Kevin umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Natumai umeweza kufahamu aina za ugonjwa wa kisukari, umeweza kufahamu jinsi ama umeweza kufahamu factors, vitu ambavyo vinasababisha wewe kuwa na kisukari, na umeweza kufahamu kwa nini labda umeenda ukapatikana na kisukari, ugonjwa wa kisukari ambao labda yako iko juu, na ukaambiwa na daktari labda kuna matunda aina fulani haufai kula na kuna matunda aina fulani ambao unafaa kula. Cha kushangaza mpenzi mtazamaji ni kwamba watu wengi katika haswa nini karne ya sasa hivi utakuta tunapenda sana kula machungwa ambao, I mean, tunapenda sana kula matunda ambayo yana sukari nyingi na hatupendi matunda ambayo hayana sukari, tunayaepuka. Na wanakwambia kwamba kile ambacho unakiepuka ndio huenda ni kema, ni kitu ambacho ni chema kwako. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.